I want to show you few things about serving God.
Sasa nataka nionyeshe vitu vichache kuhusu kumtumikia Mungu.
God will bless you
Mungu atakubariki ikiwa utamtumikia.
if you serve him. The Bible says he will bless your food.
Biblia inasema atabariki chakula chako, atabariki maji yako.
He will bless your water. Those are the main source
Hivyo ndio vyanzo viwili vikuu
that our sicknesses generate from.
ambavyo vitu vinatoka.
Our sicknesses generate from.
Magonjwa yetu yanatoka,
The viruses
virusi
and all that things,
na vitu vyote vichafu
they generate from the water we drink
vinatoka kwa maji ambayo tunakunywa na chakula tunachokula.
and the food we eat. That's why the word of the Lord says,
Ndio maana neno la Bwana linasema iwapo utamtumikia
if you serve him, he will bless your food
atabariki chakula chako na atabariki maji yako.
and he will bless your water. When your food is blessed and your water is blessed, your health is secure.
Chakula chako kinapobarikiwa na maji yako yamebarikiwa, moyo wako umelindwa, afya yako imelindwa.
Your health is secure. Amen.
Amina.
Your health is secure.
Afya yako imelindwa.
Amen.
Amina.
So, when you serve God,
Unapomtumikia Mungu
I guarantee you that your food and water will be blessed according to the word of God.
na kuhakikishia kwamba chakula chako na maji yako itabarikiwa kulingana na neno la Mungu.
You don't bless food. Some of you, you think you bless food when you put on the table.
Wewe haubariki chakula wengine unadhani kwamba unabariki chakula unapoweka mezani.
Food can be on the table, but it can be defiled.
Chakula chaweza kuwa mezani lakini haiwezi katiwa unajisi.
But when the Lord has blessed your food,
Lakini Bwana anapobariki chakula chako
even without a prayer on the table, that food cannot harm you.
hata bila maombi mezani, chakula hicho hakitakudhuru.
Do you know when God blesses your land,
Je, unajua Mungu akibariki ardhi yako pia anaweza kabariki shamba lako?
he can bless your farm? When you plant food and bring from there,
Unapopanda chakula na ukileta kutoka hapo, iko chini ya baraka za Mungu.
it's under the blessing of God. You eat food that is healthy.
Unakula chakula ambacho cha afya.
Let me tell you the strategy of the devil now.
Wacha nikwambie mpango wa shetani sasa.
He's using strange people from abroad
Anatumia watu wageni toka nje
and connect with some powerful people in this country
na anaunganisha na watu wenye nguvu fulani katika nchi hii
so that they can buy some suicidal chemicals
ili kwamba wanunue kemikali za mauaji
to come and put on our farms.
ili waje waweke mashambani kwetu,
So that when you plant crops, the harvest you harvest, you are harvesting a poison.
ili kwamba utakapopanda mimea, mavuno utakayovuna unavuna sumu.
There are many places in Kenya here,
Kuna sehemu nyingi hapa Kenya,
especially the farms of maize.
maadamu nafasi ya pale ambapo kuna pandwa mahindi kama Kitale, Trans Nzoia, kuna sehemu nyingi
Yeah, like Kitale, Trans Nzoia. There are many places where the farming place have been defiled, the land.
ambapo mahali pa ukulima pameharibiwa hiyo shamba.
They buy a Chinese poison
Wananunua sumu ya Kichina
in the name of fertilizer and they put it on the ground.
kwa jina la mbolea na wanaiweka ardhini, wanaiuza kuwa watu kwa watu wa Kenya, wanaitumia kutia mbolea kwa mashamba yao ili kwamba ikazaa mavuno mazuri.
They sell it to Kenya people. They use it to fertilize their land so that it can generate a good harvest. But as you eat the food from that place,
Lakini unapokula chakula kutoka mahali pale,
you find there are many complications goes on in your life.
unapata kuna shida nyingi sana zinaenda katika maisha yako.
Many sickness have been added and multiplied in the life of people
Magonjwa mengi yameongezeka na kuzidisha kwa maisha ya watu
as a result of having this problem I'm talking to you.
kwa matokeo ya kuwa na shida ambayo nazungumza nanyi nayo.
But when you serve God, even when they defile your land, the Lord will bless your food.
Lakini unapomtumikia Mungu, yeye hata wakitia, Bwana atabariki chakula chako.
I said the Lord will bless your food.
Nasema Bwana atabariki chakula chako.
Serving God will deliver you from the traps of the devil.
Kumtumikia Mungu itakukomboa kutoka kwa mitego ya shetani.